Kweli nianze kwa kuwapongeza nyinyi ambao mliitikia wito wa kuja kujiunga na mafunzo haya na mkayafanya, na hadi leo yametufanya na sisi kuja mbele yenu kushuhudia mnavyoyahitimisha. Kazi imefanyika na kwa hakika Operation Nishati Safi mumeifanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa. Sasa mimi nitumie fursa hii kuwakumbusha tu kwamba mwaka huu mwezi wa 10 nchi yetu katika historia yake na demokrasia yake inaenda kufanya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa kuwachagua viongozi katika ngazi ya uraisi, viongozi katika ngazi ya ubunge, lakini viongozi katika ngazi ya udiwani. Kwa makubwa haya yaliyofanywa na serikali, kwa mapenzi haya ya kuiendeleza demokrasia ya taifa letu, niungane na walionitangulia kuwaomba ikifika tarehe 29 wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma pamoja na vijana nyinyi mlioshiriki mafunzo haya mjitokeze kwa wingi kwenda kuitekeleza demokrasia yenu ya kupiga kura na kuwachagua viongozi kulingana na maendeleo makubwa ambayo mmeyaona kwenye taifa letu. Lakini nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana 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 kambi hii. Mara zote mmekuwa mkinialika kuja kushirikiana nanyi kwenye ufungaji wa mafunzo, nami nazidi kufarijika kuona kwamba mnaendelea kunithamini kama mwenzenu, lakini kama mkuu wenu wa mkoa. Vijana nyinyi, viongozi hawa ambao mnawaona huku, walio wengi wamepita kwenye hatua mlizopita nyinyi. Nimeona gwaride, nimeona maandalizi mbalimbali ya vikundi vya sanaa, utamaduni, kwaya, lakini pia nimefurahishwa na ile ngoma yenye asili ya mkoa huu wa Ruvuma. Nami niungane na wote walioyasema kwamba kiapo hiki ambacho mmekionyesha mbele yangu, mimi nimekipokea kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kweli sote tuliokuweko hapa ni mashuhuda wa kwamba mmeapa kwenda kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kuitetea kwa nguvu zenu zote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha taifa hili linaendelea kubaki huru, salama na amani wakati wote. Nendeni mkaishi kiapo hicho. Lakini mwisho, vijana mnaohitimu mafunzo haya leo, niwatakie heri na baraka tele. Niwasihi tena mtakapokuwa vyuoni mkasome kwa bidii na kutambua kuwa taifa linawategemea, na kama nilivyosema, mkumbuke kiapo chenu siku zote. Na kwa wale ambao watakuwa maeneo tofauti na vyuo, nanyi enendeni mkatekeleze yale yote mazuri mliojifunza mkiwa katika kambi hii.
Ili muendelee kuwa mabalozi wazuri wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, mabalozi wazuri wa taifa lenu, mabalozi wazuri kwa wazazi na familia zenu. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nitamke rasmi kuwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria, Operesheni Nishati Safi hapa 842 kikosi cha jeshi yamefungwa rasmi leo.
Sisi kama serikali ya wilaya tunajivunia sana kuwa na kambi ya JKT hapa Mlale. Tunajivunia kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, hii kambi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inaheshimika sana katika Tanzania. Inaheshimika kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, ni moja ya kambi ambazo zina mchango mkubwa sana katika uzalishaji wa chakula katika nchi. Lakini hakuna heshima kubwa kama jeshi kushiriki kuzalisha chakula. Maana tukistarve, tukiwa na upungufu wa chakula, tayari tumeshashindwa vita. Kwa hiyo kambi hii inaheshimika kwa jambo ambalo ni zuri kwa taifa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kambi hii pia inaheshimika kwa mafunzo ya ukakamavu yaliyo makali kabisa. Gereza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, operation Nishati Safi ni falsafa ya Amiri Jeshi Mkuu. Tunashukuru jeshi kwa sababu na lenyewe limepita humo humo. Dr. Samia Suluhu Hassan anaheshimika miongoni mwa marais wa Afrika kwa ajenda yake ya nishati safi. Nishati safi maana yake ni kutoharibu mazingira. Mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa Ruvuma umeichukulia ajenda hiyo kwa userious sana. Gereza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, operation Nishati Safi ni falsafa ya Amiri Jeshi Mkuu. Tunashukuru jeshi kwa sababu na lenyewe limepita humo humo. Dr. Samia Suluhu Hassan anaheshimika miongoni mwa marais wa Afrika kwa ajenda yake ya nishati safi. Nishati safi maana yake ni kutoharibu mazingira. Mkoa wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa Ruvuma umeichukulia ajenda hiyo kwa userious sana. Hapa tunaye mkuu wa magereza ni shahidi. Mwaka 2024 kurudi nyuma, gereza la mahabusu Songea lilikuwa linatumia tani 40 za kuni kwa ajili ya kupikia chakula wafungwa. Sasa hivi ninavyoongea Mheshimiwa, gereza la mahabusu linatumia tani moja tu ya makaa ya mawe kupikia wafungwa. Hii ni maendeleo makubwa. Lakini nikuhakikishie wewe kama kiongozi mkuu wa serikali umeongoza kwa vitendo katika wilaya ya Songea peke yake. Songea mjini tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maelekezo yako tumeshaanza kujenga kiwanda cha kutengeneza, kubadilisha makaa ya mawe yawe ni mkaa wa kupikia. Na hivi ninavyoongea ujenzi umeshaanza, mwekezaji yuko mji wa Songea, na kuanzia Disemba mwishoni tayari kiwanda kitakuwa kinaanza kazi ya kuchakata na kitazalisha tani 500 za mkaa wa kupikia tayari kwa kuuza ndani na nje ya nchi.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda mara nyingi na mara kwa mara hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Lakini si hivyo tu, kwa sababu ametoa maelekezo, anapenda pia kuona kama viwango vimetimia. Kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye kushuhudia hili jambo ili kuona kama yale aliyoelekeza yamefikia viwango. Lakini niseme tu kwa uchache, seme neno moja kwamba ni tiki.
Mbona mshangilii vijana? Haya, tusikilizane, tusikilizane, kwa sababu ulikuwa ni mtihani, kuna tiki na kosa. Kwa hiyo mimi nisema ni tiki 105%. Hongereni. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yanamjenga kijana huyu kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana huyu tunatarajia kuanzia sasa awe na nidhamu nzuri, awe mkakamavu, na tumeshuhudia wenyewe hapa, awe mzalendo, na hasa ndo lengo la kuwakusanya pamoja, kuwafundisha uzalendo, awe hodari, pia awe mvumilivu, mchapakazi, na aweze kujiamini na kuwa na moyo wa kupenda kufanya kazi, hivyo kuwa tayari kulitumikia taifa hili la Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, pia nichukue fursa hii tena kumshukuru na kumpongeza sana kamanda kikosi na wanakikosi wote kwa ujumla kwa kazi kubwa na nzuri ya kutoa mafunzo ya vijana. Naelewa kuwa jambo hili halikuwa rahisi, kwani vijana hawa wametoka maeneo mbalimbali wakiwa na tabia tofauti, mienendo tofauti, dini na makabila tofauti. Lakini kwa umahiri wa wakufunzi hawa wa hapa na maeneo mengine, wameweza kuwafunza vijana hawa na wakawa wamoja, na hilo ndio lengo hasa mojawapo la kuanzishwa kwa mafunzo ya vijana ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hongereni sana vijana. Ndugu mgeni rasmi, naomba pia nichukue nafasi hii tena kuwapongeza vijana hawa wote kwa kukubali kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Maamuzi yenu vijana ni ya busara sana, na niwatakie kuheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliofundishwa. Pia kufanya hivyo mtakuwa mmejitendea haki ninyi wenyewe, mtakuwa mmelitendea haki Jeshi la Kujenga Taifa, na pia mtakuwa mmeitendea haki jamii ya huko mlikotoka na taifa zima la Tanzania. Lakini niwasihi sana mkawe vijana bora wakati wote kwa kujiepusha na vitendo vyote vile vitakavyowasababishia matatizo ya afya ya mwili na akili. Mkumbuke neno hili ni jepesi, lakini lina umuhimu wake. Afya ya akili. Afya, kumbuka, afya ndo mtaji na akili yako. Kuna makundi mengi huko mwendako wanakula madawa kulevya, bangi na mengineyo, makundi mengi, na huu ndio umri wa kuiga mambo maovu au mazuri. Kumbukeni, huu ndio muda wewe kijana kuandaa maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unaweza ukayaandaa kuwa mabaya au mazuri. Kwa hiyo mkayazingatie sana na mkiishi kiapo chenu. Utandawazi uwe faida na sio kuangamiza. Hilo swala ni muhimu sana. Unakuta mambo yanazungumzwa kwenye mitandao kusema viongozi wa serikali na viongozi mbalimbali, unachangia kijana, utapotea, utakwisha. Kumbuka vyombo vya usalama vipo. Tumejaribu tu kukutengeneza ili kupunguza kazi kubwa ya hao wanaotunza nidhamu kupambana na wewe. Kwa hiyo tunajua kwa kufanya hivi tumewapunguzia mzigo, watapambana wachache. Hatutegemei wewe Kijana wewe mwenye rekodi ya kuwepo mahali hapa na kuhitimu leo, tuje tukukute uko kwenye mazingira ambayo hayastahili, kwa maana chini ya mikono ya vyombo vya usalama ambapo unalazimishwa kufuata nidhamu au utii, hatutarajii. Kwa hiyo vijana, mkumbuke ninyi ndo taifa la leo na kesho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kwa kuwapongeza wanakikosi wote wakiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana na maandalizi mazuri waliyofanya ambao wamefanikisha shughuli hii kufanyika vyema. Hadhara hii imefurahishwa na gwaride na maonyesho yaliyofanywa na vikundi mbalimbali vikiwemo vya singe na sanaa. Hii inadhihirisha kwamba vijana wamepata mafunzo yenye viwango vinavyokubalika na JKT. Wanavikosi wametekeleza kikamilifu majukumu matatu muhimu ya JKT ambayo ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezaji wa mawazo ya muasisi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa JKT. Baba wa taifa aliwahi kusema, na nukuu, maana ya JKT ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kuhudumia taifa kwa kazi yoyote inayohitajika. Hivyo kwa kutumia mafunzo waliyopata vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo. Baada ya mafunzo haya tunaamini kuwa vijana wamepikwa kulingana na miongozo na malezi ya vijana na maelekezo yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa na makao makuu ya jeshi. Naamini vijana wamefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Kwa vijana mnaohitimu, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kuwa kiapo cha utii mlichoapa leo mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama wakati wote, kwa kuwa lina vijana waaminifu wenye uzalendo na walio tayari kulitumikia, kulilinda na kulijenga taifa letu la Tanzania.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi unayokwenda kuifunga leo ni ya vijana wa mujibu wa sheria Operation Nishati Safi. Mafunzo haya yalifunguliwa rasmi tarehe 18 Juni 2025. Vijana waliohitimu leo idadi yao ni 783, ikiwa wavulana idadi 580 na wasichana idadi 203. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kuu la mafunzo haya ni kuwajengea hali ya uzalendo wa nchi yao, kuondoa tofauti za kidini, kikabila, uchumi na kielimu, pia kufundishwa uzalishaji mali na ulinzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili malengo ya kozi hii yaweze kutimia, vijana hawa wamefundishwa masomo mbalimbali ya ukakamavu na ujasiriamali ambayo yamewajengea nidhamu, uzalendo, kujiamini na utimamu wa mwili.
Nipende kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wengine wote ambao wameweza kufika mahali hapa. Tukiwa mahali hapa tumefanikiwa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusisha sisi wenyewe, na tunapenda kusema kwamba mafunzo hayo ambayo tumeyapata tutakwenda kuyafanyia kazi pale ambapo tutafika huko tunakokwenda. Tunanufaika na mafunzo hayo kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa limetusaidia sana katika kuinua umoja, katika kuimarisha nidhamu juu yetu, lakini pia katika kuongeza ushirikiano pamoja na mshikamano katikati yetu sisi vijana. Kwa hiyo nipende kusema kwamba kwa yale yote ambayo tumeweza kujifunza mahali hapa, lazima tukayatimize huko tunakokwenda, lakini pia tutakapokuwa tunaendelea na masomo yetu lazima tuende tukayafanyie kazi.
Jeshi la Kujenga Taifa limetusaidia katika kujifunza mambo ya kilimo pamoja na uvuvi. Kupitia kilimo na uvuvi pia vinaweza kutusaidia sisi wenyewe kujiajiri.
Kupitia mafunzo ya kijeshi na tumehusiwa mambo mengi kuhusiana na masuala ya utandawazi. Na kwa swala la sasa kama sisi vijana wa JKT tumejifunza tunapoenda mtaani kuweza kuwapa wenzetu elimu ya kwamba kuhusiana na masuala haya ya utandawazi Yawe ni mojawapo ya tija katika kutupatia faida na maendeleo katika maisha yetu, ila na pia zaidi kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Baada ya hapo,
Pia tunapaswa kuelekeza na wenzetu kwamba kupitia mitandao hii ya kijamii isiwe ni mojawapo ya chachu ya kuzusha au kuanzisha migomo ama uzushi ama kupelekea migogoro yoyote katika serikali yetu, bali ni mojawapo ya kuwafanya kuwahimiza kwamba kupitia mitandao ya kijamii kuweza kujipatia ajira.
wageni waalikwa, tutakuwa na picha ya maafisa na askari wastaafu.
Na pia kuhusiana na masuala haya ya utandawazi, sisi vijana tunaweza tukajipatia weledi katika maisha yetu ya kila siku.
Baada ya picha ya wastaafu, uongozi wa vijana mjiandae. Baada ya picha ya viongozi wa vijana, gadi ya kwanza ijiandae.
Mimi kama mimi, kabla sija hapa, kuna mambo ambayo nilikuwa sina kabisa, ikiwemo na cha kwanza kuzingatia swala la muda.
Msilenge silaha begani,
Nikiwa huko uraiani nilikuwa sio mtu wa kuzingatia muda, lakini tangu nimefika hapa jeshini nimejifunza namna kuenenda na muda.
msilenge silaha begani.
Halafu cha pili, nikija tangu nimefika hapa jeshini nimefundishwa kuwa mzalendo. Maana hapa jeshini kuna mambo mengi ambayo yanakufundisha kama kupewa jambo lolote na unatakiwa uwe mtii. Pale ambapo umepewa swala lolote unatakiwa uwe mtii. Kwa hiyo pia nimejifunza swala la uzalendo na utii.